Nairobi wajenge madarasa 500 ingine mpya ya kusaidia hawa watoto wetu wasome darasani. Na leo mimi nimekuja hapa na namshukuru Mama Beatrice Elachi kwa ile kazi amefanya ya kujenga shule hapa. Na wewe Mama Beatrice, kwa hiyo mashule 10 umejenga. Ni shule gani hiyo? Kawangware. Hiyo shule ya Kawangware. Sawa sawa. Hiyo shule ya Kawangware, mahali huyu mama ameweka madarasa 18. Sawa sawa. Mimi nitawaongezea madarasa 10 ingine, mimi nitajenga mwenyewe. Ndio hawa watoto wa Kawangware kila mmoja wao apate mahali pa kusoma, na tuhakikishe ya kwamba Kawangware hairudi nyuma. Kawangware hoye! Mimi najua vile vile ya kwamba hapa Nairobi tuko na changamoto ya mambo ya ajira kwa vijana wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio nimeanzisha ile mradi ya Nairobi River Regeneration, mahali tutaajiri kwa sasa vijana 40,000. Tayari vijana 22,000 wanafanya kazi, lakini juzi nimesema tutaongeza vijana wengine 18,000. Na mimi nataka vijana wa hapa Kawangware, mko tayari ama hamko tayari? Vijana wa Kawangware, mko tayari? Wewe Mama Beatrice, hakikisha ya kwamba vijana wa Kawangware wanaingia katika Climate Works. Mimi niwapatie kazi, wanisaidie kutengeneza Nairobi, wajisimamie na wasimamie familia zao. Vijana hoye! Vijana hoye! Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu, tumempatia pesa ya kujenga ICT hub. Mimi nataka vijana wa hapa Dagoretti na vijana wa hapa Kawangware na vijana wa Dagoretti North, tuwe na vijana at least in every ward, vijana 200 300 ambao tutawafundisha kufanya kazi mitandaoni, ndio wapate ajira, ndio tusongeshe Kenya mbele, na wakati huo Nairobi inasonga mbele. Tumekubaliana watu wa Kanairo? Tumekubaliana? Mwisho, watu wa Kawangware, mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, kwa sababu Mungu hajafanya makosa kutuweka Kenya hii sisi zote. Mungu ametuweka Kenya hii sisi wote, watu wa dini mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Mungu ndio amepanga hii ni nchi yetu, na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote na hakuna mmoja bora kuliko mwenzake. Mimi nawauliza jameni, tumekubaliana na Prime Minister Raila Odinga ya kwamba tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote ili tuweze kupanga mambo ambayo yatapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Kawangware, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tufanye kazi pamoja? Nifanye kazi na huyu Elachi, nifanye kazi na Gavana Ray, nifanye kazi na wabunge wote, niunganishe taifa iwe moja, wananchi wote wawe moja. Hebu nione wala anasema mnakubali tuungane, jameni, watu wa Dagoretti na watu wa hapa Kawangware. Kwa hivyo mimi nawapenda sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nimpatie huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Yeye ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Songa songa mheshimiwa kidogo, wewe driver songesha gari ya DP hapa mbele kidogo.
Haya, Kawangware oye! Kawangware oye! Kama mlivyosikia, leo tuko hapa kwa mambo ya maendeleo. Tumekuja hapa kwa sababu ya programs ya serikali ya kuboresha masoko, ya kuleta ICT hubs, ya kutafuta nafasi Ya kupanua uchumi wa taifa letu la Kenya ili vijana wetu wapate kazi. Ndio umesikia rais ameongea mambo ya hiyo mradi ya Nairobi River Regeneration ambao vijana zaidi ya 40,000 watapata nafasi ya kazi. Mambo ya affordable housing vile vile itatengeneza nafasi ya kazi, wale watafanya digital jobs kwa mitandao vile vile, na wale wengine watapata nafasi katika nchi za nje. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba serikali hii ili tuharakishe maendeleo ya Kenya, lazima tufanye kazi kama viongozi tukiwa pamoja, kwa sababu nchi ya Kenya ni yetu sisi zote, na hakuna kabila, hakuna dini, hakuna sehemu ambayo ni bora kuliko ile ingine. Tukae kwa umoja, tujenge Kenya yetu na tutengeneze nchi yetu. Mwisho kabisa ni kwamba mambo haya yote ambayo tunafanya yataenda kuleta manufaa kwa kila mwananchi. Mambo hii yote itahakikisha kwamba mambo ya Nairobi na mambo ya Kenya imekuwa bora. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, pia nimeambiwa kuna soko hapa ya Kawangware, na mi naambiwa ya kwamba wale wenye soko wamekubali tujenge hiyo soko ndio itoshee watu wa Kawangware hapa. Kwa hivyo mimi nitatuma waziri wangu Alice Wahome akuje hapa, akuje aongee na hawa watu, na nitatoa shilingi milioni 200 niwajengee soko ya Kawangware hapa, ndio nyinyi muweze kufanya biashara mahali kuna usafi na mahali kuna mambo mazuri. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Basi wacha nimuite mama wetu, Mama Elachi awasalimie. Panda hapo Mama Elachi.
Haya, Wanakawangware, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mumefurahia rais amefika, mumemkaribisha, munamwambia sisi tunapenda amani, amani, amani. Na hii soko, Mheshimiwa Rais, itakuwa open market, isiende ghorofa. Hapa iko watu wengi wanaweka vitu zao, tukubalie waingie wote ndani kwa hiyo open market, wasaidiane wote huko. Tuko pamoja hiyo? Ijengwe hivyo, mtakubaliana hiyo? Tumesema asante sana. Wacha nimpatie Njogu, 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 Njogu.
Kawangware oye! Kawangware oye! Kawangware oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Karibu Kawangware. Wewe ndio rais wa kwanza kukanyaga Kawangware. Kwa hivyo tunashukuru sana ile kazi ambayo unafanyia vijana wetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, hii kazi ya kutengeneza mto utupatie vijana wengi kutoka hapa Kawangware. Hawa vijana ni vijana wako. Hii ni ngome yako kuanzia 2013 mpaka wa leo. Hii ni ngome ya serikali. Kwa hivyo hapa huko nyumbani, ile kitu naomba Mheshimiwa Rais, Gavana Sakaja amenisaidia na hii barabara. Hapa tumebakisha kama kilomita 3 tumalize Kawangware yote ikue haina matope. So ukitusaidia na hiyo sitashukuru sana. Then alafu tunataka tukue hawa vijana wetu. Tunaomba hawa vijana wetu. Tunajua umejaribu kutengeneza ajira. Sisi hapa hatuna shamba, hatujabahatika kupata ile affordable housing. Kwa hivyo nafasi ikipatikana, Mheshimiwa Rais, hata kama ni watu 20 utusaidie wapate kutoka Kawangware mahali unajenga. Tunashukuru sana. Kila wakati fikiria Kawangware, hii ni area yako na hii ni area ya serikali. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu tukaribishe rais, na ninashukuru sana kwa ile heshima ambayo mmeonyesha kuonyesha kwa mkubwa wetu wa taifa. Sisi watu wa Kawangware ni watu wa heshima. Kwa hivyo tunaomba Utusaidie vile vile Bwana Mheshimiwa Rais, kwa hii shule yetu ya Kawangware Primary tuko na deni ya maji ya 300,000. Maji imekatwa. Kwa hivyo kwa sababu uko na gavana hapa, atuwevie hiyo bill tuweze kupatia watoto wetu maji. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Njogu. Mimi naona huyu MCA wenu ni mtu wako na mtaratara mzuri sana. Ni kweli? Bas wewe MCA, sasa baadaye utaniona ndio nipange mambo ya hii watu. Si umesema unahitaji nafasi ya ajira ya hawa vijana? Sasa tutapangana na wewe. Hawa watu wakae chonjo. Si namna hiyo? Na hiyo wewe Njogu, hiyo bill umesema ya hospitali ya maji. Hiyo bill ya maji, mimi nikitoka hapa uanguke na mimi ndio uende ulipe hiyo bill ya maji. Si ndio? Uende uanguke na hiyo bill. Sawa sawa. Mimi niko na gavana wetu jameni, Gavana Sakaja atusalimie.
Kawangware! Kawangware oye! Wapi mbwekse ya Kawangware jameni? Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Watu wa Kawangware. Sawa, tulia. Nyinyi mnajua watu wa Kawangware, mimi nawapenda sana. Wakati ambapo tulikuwa tunakuja campaign hapa, hii barabara ilikuwa ni mbaya sana, si ni kweli? Si barabara tumetengeneza hii. Sasa ni soko ndio imebaki. Na soko vile tumekubaliana itatengenezwa ili watu watoke kwa njia. Watu wote watoshee hapa ndani tufanye kazi pamoja. Sawa sawa. Si watu wote wanadishi shule vizuri. Na vijana wameingia Green Army. Si ni sawa? Mungu awabariki. Nairobi inajipa, na vile rais amesema ameshirikiana na baba ili sote tuwe kitu kimoja Nairobi hii na Kenya yetu. Mungu awabariki na walombo tovu, na wapenda sana. Asanteni sana.
Mpigeni makofi. Hapa niko Bwana Muchiri, Deputy Governor wetu wa Nairobi. Hapa niko na Bwana Karauri, mjumbe wetu wa kutoka Kasarani. Hapa niko na KJ, mbunge wenu jirani wa hapa Dagoretti South. Hapa niko na pale niko na Bwana Oluoch, mbunge wetu wa kutoka kule Mathare. Pale nyuma niko na Mwenje, mbunge wetu wa Embakasi, Embakasi West, na niko na viongozi wengine wengi. Watu wa hapa Kawangware tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much, na asante sana Bwana Njogu kwa kupanga hiyo maneno. Thank you very much.